Afisa Mkuu wa Michezo wa Kaunti ya Kitui Pascal Mwanzia ametangaza kuwa Wizara ya Michezo kupitia serikali ya kaunti ya Kitui itaanza ukarabati wa uwanja wa Mutomo ulioko katika eneobunge la Kitui Kusini. Mwanzia amesema uwanja huo utakuzwa ili kuwa sehemu bora ya kuandaa mechi za kandanda pamoja na mikutano ya jamii na shughuli zingine.
Huwa pia tunafanya kutengeneza viwanja. Hiki kiwanja ambacho Mutomo Sports Ground tulitengeneza close to 10 years ago. In the next 3 months hii dawa tutakuwa tumeweka, kwa sababu lazima tutayarishe BQs, tutakuwa tumeweka hii, na ni kwamba tutaitengeneza kisasa. Manake nimeketi hapa nikasikia kuna upepo, na ikiwa kama tuna roof na mbao itaenda. Tutengeneze BQ ndio hiyo kazi iweze kufanywa, na kule ambako kuna mashimo katika fence yetu, katika chain link tuweze kutengeneza, na gates pia tuweke upya, na pia tutengeneze choo so that tukiwa hapa kama wachezaji na wenye kuangalia michezo, si lazima waende nje kwenda kujisaidia.
Mwanzia aliyasema haya alipokuwa fainali za mashindano ya kandanda ya Kikutha yaliyoandaliwa na mwakilishi wodi wa Mutomo Kibwea Mheshimiwa David Munyao Masaku. Alifichua kuwa serikali ya kaunti ya Kitui ndani ya mwezi mmoja ujao itazindua mashindano ya Governors Cup kwa wavulana na wasichana wenye umri kati ya miaka 18 na 23, akiwataka vijana kujiandaa kwa mashindano hayo.
Kuna michezo tunaita Governors Cup ambayo imekuwa sponsored na county government, na wakati ukifika tutawatangazia, lakini kidogo ni kama kutakuwa na restriction ya miaka, itaanza kutoka 18 years mpaka 23. Kwa hivyo wale wetu ambao wako more than 23 years ni kama hatuwaruhusu washiriki. And more surprisingly ni kwamba itakuwa both gender, wasichana na wavulana.
Akizungumza baada ya timu ya FC Tigers kutawazwa mabingwa wa mashindano ya Kikutha, mwakilishi wodi Masaku alisema kuwa mashindano hayo yamesaidia timu kujitayarisha kwa Governors Cup inayokuja.
Naye serikali yetu kupitia kwa gavana wetu, kupitia kwa minister na mwakilishi mwenye ametumwa hapa leo, sisi tunafanya kupitia kwa budget. Lakini budget amesema iko, amesema within the next 3 months mtaona mambo yakifanyika. Kwa hivyo hii ni ile uwanja ni tegemeo hapa, na najua kama county government itaingiza mkono wake hapa, hii uwanja yetu itakuwa sawa kabisa. Na sisi sasa tunaweza sema tuko mbele kwa sababu sasa tumekuwa tunajitayarisha Governors Cup yenye inakuja very soon, venye amesema. Hawa vijana nimeona kuna talent nyingi sana na tutawasaidia. Ofisi ya MCA, ofisi ya governor, mjue tuko na nyinyi.
Lakini next time itakuwa furaha mingi sana hapa kwa ward level, tukuwe na timu ya wamama. Sisi tuko na nguvu, si wamama watatulea vizuri, si ndio? Na wazee wamenituma hapa, tuko na timu za wazee mingi sana tena sana.
Jambo Safari Media, Aida Ngile.